Kamati ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge leo imemhoji mbunge wa Kigoma Mjini Zito Kabwe kufuatia agizo la spika la kumtaka mbunge huyo ahojiwe kutokana na kauli mbalimbali alizozitoa za kulidharau bunge. Zito alifika mbele ya kamati hiyo saa 9 alasiri na kuhojiwa kwa takribani saa 3. Akizungumzia kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, Kapteni mstaafu George Mkuchika, amesema kamati imesikiliza maelezo ya Zito kuhusiana na tuhuma zinazomkabili.
Kamati imemhoji, amejibu maswali ambayo alitakiwa kuyajibu, na kamati imemaliza shughuli zake. Na kama unavyofahamu, kamati yetu sisi tukishamaliza kufanya kazi tunaandaa ripoti kumpelekea Mheshimiwa Spika. Kanuni zetu za Bunge, Mheshimiwa Zito ameletwa na polisi. Kanuni zetu za Bunge zinasema ukipewa hati ya kuitwa kwenye kamati, summons, inaandaliwa na katibu wa Bunge, inatajwa siku, tarehe na mahala pa kukutana. Ikitokezea kwamba haukufika, ikitokezea kwamba hakuna mawasiliano yote baina ya ofisi ya katibu wa Bunge na wewe, sheria zinaruhusu Mheshimiwa Spika kuandika hati ya kukamatwa wewe na kuletwa kwenye kikao na polisi.
Septemba 12 mwaka huu, Spika Job Ndugai aliagiza mbunge huyo kufika mbele ya kamati hiyo kuhojiwa kuhusiana na kauli alizozitoa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mhimili wa bunge umewekwa mfukoni na serikali na bunge lilikosea kushughulikia taarifa za kamati kuhusu almasi na Tanzanite.